Kama nadaiwa sana basi pokea simu na nifahamishe bwana kuna tatizo hili na hili. Eh?
Sasa sikilizeni. Mimi mjumbe, sasa swala ameleta kwa mjumbe, niachieni mimi jamani.
Hakuna bwana, kazini, kazini. Mimi sikubali.
Sawa kazini.
Na nikimkamata mimi naambia nikimkamata mimi nakwambiaje mimi na uhakika mtu yupo nyumba hii hapa.
Unapataje tabu kaka wakati mjumbe tunaye? Kwa nini usiende kwa mgombea kabisa?
Subiri. We ama. Ama. We ama. We ama. Sinasikia kama afunguye. We ama.
Apungue huyo.
We usifungue hivyo hivyo lakini mimi hata juu ya bati leo nitapita. Si mnaona? Mimi sinagonga itikii.
Siku zote ana kiburi, ana kiburi.
Mimi nafanya nini? Ana kiburi kweli, ana kiburi kweli.
We, naomba urudi.
Sasa mimi nafanyaje?
Huyu anatufanyia mjumbe si upo?
Eh.
Nenda akamgongee tena ili aone.
Sasa jamani, yani
We ama. We ama. Fungua basi atatuja tukae tuongee. We ama. We ama.
huyu mbona ana usumbufu?
We ama. Sasa hata usipotoka mimi nakwambia nitapita hata juu ya bati.
Hii ni makusudi. Sababu haiwezekani mtu mpaka
Mimi nakwambia mimi nitapita hata juu ya bati. Haiwezekani mimi nakugongea wewe muda wote, nakugongea wewe muda wote. Kila siku namfuatia mwezi mzima. Huyu dada bwana akachukua mkopo.
eleze yote.
Lakini kwenye kuchukua mkopo hajatoa marejesho hata mara moja.
Kabisa.
Lakini tabu tunapata sisi.
Na
Lakini kila nikimfuatilia hafungui mlango. Mimi na uhakika kaingia nyumba hii hapa, kila kigonga hafungui.
kabisa kabisa. Mjumbe msaidie kiongozi wenzetu.
Tunafanyaje mjumbe?
Hii ndio serikali.
Mimi nakuwa hii hela na muangalie watu wa kuwapa. Mtu ana njaa mnaongeza njaa. Madaraka. Wewe huyu ama umjui? Ama ni mkopaji mkubwa. Ana lugha msuli huyo. Akikuja kama hata kama hela mweka ufunguni au kwenye kiatu utatoa. Mimi mbona alikuja kwangu akalia machozi, analiaga jicho moja moja naangalia. Mpaka unatoa hela. Haki ya mama, sure I tell you. Sasa nyinyi mmeingia mahali pabaya. Huyu inabidi tutumie nguvu kubwa kama vile mjumbe, itabidi tutumie busara. Hatulipwi msaada,
Wewe ni serikali.
Tusaidie.
lakini ni busara.
Wewe ni serikali.
Tusaidie mjumbe.
Mimi ni serikali.
Wewe ni serikali mjumbe.
Mmekubali mimi ni serikali?
Wewe ni serikali.
Tunakubali wewe mjumbe.
Sasa mimi nawakilisha nyinyi kuangalia huyu mtu tutamtoaje.
Tusaidie mjumbe.
Sasa kataa. Sisi hatupate msaada lakini tunatumia ubongo. Tulieni.
Mjumbe ndio maana upo.
Sawa.
Yaani kabisa yani.
Ama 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 Sikiliza basi, hata kama uko punguni au uko wapi. Ile mjomba yako umekungutwa na gari kibaya, umekusha kufa zamani gani? Njoo tukutane kule tufanye mambo ya mazishi. Ah, masikini. Ama huyo mjomba wako alikuwa rafiki yangu, tulikuwa tunakula wote maharage kwa Mbalaa kule. Eh? Oh, pole sana. Ama jamani, pole. Mjomba wako umekufa kweli. Msiba sasa, si umekwambia mjomba wako umekufa?
Sasa wewe mjumbe hapo umefuata nini hapa? Wewe umefuata nini hapa?
Kufuata wewe. Nimekufuata wewe.
Kwa hiyo hichi ndio mlichoniitia hichi? Nauliza hichi ndio mlichoniitia hapa?
Mikopo jamani. Ah. Si mikopo sasa imekutia nini?
Hivi ya kwako yanakushinda unafuatilia watu. Ya kwako yanakushinda unafuatilia watu. Mimi sitaki bana, sasa niache bana.
Mtoeni huyo hapa. Mtoeni huyo.
Nisikiliza.
Aha.
Usituletee habari hizo kabisa. Na nimekuja nimegonga zaidi ya mara 5 ufungui.
Mikasi.
Sasa ungekuja kistaarabu.
Ningekuja kistaarabu mimi nimerusha mawe, nimerusha mawe hapa. Nimerusha mawe. Bila serikali ungetoka. Bila serikali ungetoka.
Naye.
Busara.
Sasa nisikilize.
Wewe mjumbe ana shobo wewe, mjumbe ana shobo sana.
Ana shobo. Sasa ngoja tukuonyeshe shobo za mjumbe.
Acha maneno yako makali, tusikize sisi ambayo tumekuja hapa.
Subiri, ngoja tumuonyeshe shobo za mjumbe.
Mimi siendi sasa, siendi.
Wendi wapi?
Sasa hivyo nashangaa nyinyi, subirini basi.
Nini? Unasemaje?
Yaani hivyo visenti vyenu mimi tunashinda kuwalipa mpaka mnanifuata
Visenti
Sasa ungenipa.
huku.
usipokee simu. Kwa nini usifungue mlango kama ni
Si ungenipa.
Sasa simu yangu haina chaji.
visenti? Wewe unajeuri bwana.
Simu yangu haina chaji sasa.
Ni mtu akuletea sisi matatizo.
Haina chaji.